Mtangazaji mahiri wa redio, namwongelea Fred Fidelis aka Fredwaa, amefariki baada ya gari alilokuwa akisafiria kupata ajali leo hii siku ya Jumamosi tarehe 12 huko Kawe karibu na maeneo ya Tanganyika Packers. Polisi Kinondoni wanasema wanamshikilia dereva wa gari lingine ambalo alisababisha ajali hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Ramadhani Kingai alisema chanzo cha ajali hiyo ni kuendesha gari kwa kulewa. Inaonekana kwamba dereva alikuwa amelewa. Gari lao lilitoka barabarani na kuingia kwenye mfereji karibu na kanisa la mchungaji Boniface Mwamposa. Mtangazaji Fredwaa alifariki na kwa ajali hiyo ya gari, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Inasemekana dereva hakuumia sana. Fredwaa huko nyuma alifanya kazi na kituo cha Times FM Dar es Salaam, Radio Free Africa Mwanza na Clouds FM Dar es Salaam. Tazama enzi za uhai wake alivyokuwa akizungumza na mwandishi wa habari kuhusiana na yeye kusikitishwa na kifo cha marehemu Ruge Mutahaba.
Ruge Mutahaba namzungumzia kama kaka brother ambaye ana akili nyingi sana kwenye industry ya radio na media kwa ujumla. Mastermind ambaye brother ambaye ana akili nyingi sana kwenye industry ya radio na media kwa ujumla. Mastermind ambaye anafanya jambo lake na kuwafungua wengine waweze kupata akili kama yeye. Nakumbuka mimi Fredwaa wakati nafanya kazi Radio Free Mwanza, ananiambia bwana, lakini wewe inabidi uje mjini bwana, kwa sababu una mambo mengi ambayo unayofanya. Nilikuwa nikimsikiliza wakati huo na nini, mwisho wa siku nikaja nikamsikiliza, ingawa muda ulikuwa umeshakwenda. Kwa hiyo ninamzungumza ni mtu ambaye anapenda kuona kijana mwenye kipaji akifanikiwa kutokana na jinsi anavyokuona yeye. Mimi nishafanya naye mahojiano mengi sana, na wakati nilikuwa nafanya shughuli na BBC, na nikamhoji kuhusiana na jinsi anavyoona media na wasanii wanavyotaka kwenda. Mipango yake ilikuwa ni mikubwa sana, akizungumzia swala la fursa kwa vijana kuweza kujitambua na kuweza kufanikisha mambo katika wakati bado umri mdogo. Umeona? Hakupenda kijana aishie tu kwenye miaka fulani afu anaondoka bila taarifa. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuona kijana anafanikiwa katika maisha yake, tena katika wakati mdogo. Anasema kwa nini uwe na miaka 19, 18, 19, 20, 21, 22 afu ufe maskini wakati una akili zako nyingi? Umeona? Ndilo ambalo alikuwa analisisitiza na alilisimamia mwanzo mwisho katika maisha yake. Ndio maana hata mimi kabidi nijiunge na timu. Ingawa ananiambia bwana, ungekaa na mimi mapema ungekuwa tajiri sana. Mimi nimekutana na Ruge wakati anaanzisha redio mwaka 99. Mimi nilikuwa bado ni mfanyakazi wa Radio Tanzania PRT. Nikawa namwambia bwana, mimi niko kule nafanya bwana, nakuona lakini nataka ufanye shughuli kwanza sehemu nyingine, kwa sababu mfumo uliokuwa nao kwa wakati ule ulikuwa huendane na redio ya vijana ambayo alikuwa anataka yeye na dream. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kwenda Times na kukutana naye tena, akaniambia bwana vipi? Nikamwambia bwana, mimi naenda zangu Mwanza kwenda kufanya fanya shughuli. Akaniambia sawa, sasa ukienda kule urudi. Umeona? Na paka yani nakwenda Mwanza narudi, ananiambia bwana, kwako kumetokea nafasi fulani ya kwenda Uingereza. Nikamwambia bwana, sasa unanisaidiaje? Akaniambia usijali, njoo. Tukakaa naye ofisini, akampa jamaa mmoja anaitwa David Daudi Lembuya, Mr. D, silent partner. Anambia bwana, mjezie bwana Fredwaa, huyu jamaa anataka aende BBC, aende training. Kwa hiyo nafasi nilijaza ofisini kwake akiwepo na Daudi nini, na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekwenda. Na wakati mimi si mfanyakazi wake, ni mfanyakazi wa sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ilikuwa vipi. Na sio hivyo tu. Yaani katika shughuli hizi za mambo ya burudani, sio namna gani, amekuwa sasa bwana wewe una sauti nzuri sana mpaka kesho. Bwana Fredwaa una sauti nzuri sana. Zingatia 1 2 3. Unaona? Utaweza kufanikiwa katika mambo ambayo unayafanya. Kiukweli ni mshauri mzuri sana sana, brother big time. Mimi namuita baba. Nenda kwenye YouTube pekua, alikuwa anayazungumza. Yatafute, yaishi, sikiliza watu wanachokuwa wanakizungumza. Nisikize mimi ambayo nayafanya mpaka sasa hivi. Ni misingi ya kwake, imejengwa kwake. Tusikate tamaa vijana, tuna mambo mengi sana ya kufanya. Vijana wamekuwa wakati mwingine mpaka apigwe chaji ndo afanye jambo fulani. Kwa hiyo tujifunze kwa kweli, tulikuwa tumeelekezwa kwenye fursa na nini, tupitie wale yote ambayo aliona ni bora kwetu, tuyazingatie na tuweze kuyafanikisha, na kweli tutafika mbali, kwa sababu yeye bado ni kijana na ameondoka bado kijana.
Lakini alikuwa na maisha makubwa ambayo angeweza kusema bwana naye potelea mbali, mimi sitaki kuishi na mtu wala sitaki kufanya shughuli na mtu. Lakini alihakikisha kwamba kila kitu ambacho anamwambia kijana kiwe na manufaa kwake. Na kweli ukiangalia, ukipekua, ukisikia watu wanaongea, wanazungumza ukweli kuhusiana na yale ambayo alikuwa anayapenda kuyafanya. Na akasema mimi hata nikiondoka muishi maisha ambayo nimeyafanya, mcelebrate, msilie, msichoke, pambaneni, kwa sababu yeye anaamini katika ndoto na anaamini katika kipaji zaidi. Umeona hivyo. To celebrate ni kwamba tuhakikishe ile miongozo ambayo aliitoa au aliiona tuifanyie kazi. Ile mipango ambayo ilikuwepo kwa ajili ya sisi kuweza kufanikiwa tuweze kuifanikisha, ndio maana yake. Yaani kwamba tumkumbuke katika yale mazuri ambayo tumeachiwa. Hayo mengine hayo tuweke pembeni kwa sababu hayana nafasi. Negative always negative tu. Mtu akiongea ubaya ataongea tu ubaya, lakini mazuri ya mtu ni mengi zaidi kuliko mabaya. Unajua, tuachane na fikra mbovu. Fikra mbovu ni fikra ambayo inampeleka mtu kwenye shida. Tusifikirie ubaya. Kila mtu ana ubaya wake, lakini kila mtu ana uzuri wake. Hebu tuyaache mabaya, tujenge uzuri na tuyafanikishe yale yaliyo mazuri. Tutafika mbali. Haina sababu ya kusema wewe yule, haina maana. Tusonge mbele. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna mambo hayakwenda vizuri, lakini bwana ndio mwisho kwamba tusimsikilize au tusimfuate. Hapana, tujifunze kutokana na kile ambacho amekiacha, na ni kikubwa sana, sio kwenye muziki wa Bongo Flava, sio kwenye movie, Bongo Movies, sio kwenye tasnia ya habari, sio kwenye ma TV, sio kwenye nini, kila mahali amekuwepo, sio kwenye serikali. Amekuwa ana mchango mkubwa. Leo hii
Taifa la Tanzania pamoja na tasnia ya habari limepoteza mtu muhimu sana aliyekuwa akitoa mafunzo mazuri redioni. Hakika marehemu atakumbukwa kwa uchapakazi wake mahiri aliokuwa nao katika vipindi vya redioni alivyokuwa akitangaza, kwani mbali na kuburudisha pia aliweza kutoa ushauri mzuri na mafunzo mbalimbali. Pole kwa familia ya marehemu, pole tasnia ya habari, pole kwa Watanzania wote. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii, weka komenti yako hapo chini. Pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, jina ni hili hili la Beauty Masatu. Tukutane tena kwa video nyingine na kwa heri.